Sababu ni pete, pete ina nini? Pete ambayo imeniingiza matatizoni. Pete ya miujiza, pete imenifunza mengi, imenifanya nione vitu vya ajabu. Kwa nini ulikuja kwangu pete? Kwa nini wabaya wanakutaka? Kwa nini wabaya wanakutaka? Kwa nini wabaya wanakutaka? Pete ina nini? Pete ambayo imeniingiza matatizoni. Pete ya miujiza,
Oh, Sala.
Dada.
Vipi?
Poa.
Mbona hivyo mdogo wangu? Yaani nguo hivyo, yaani sikuelewi. Shida nini?
Yaani dada yaacha tu yani.
Nini tena?
Dada ya mauzauza tu yani.
Mauzauza ya aina gani tena hayo?
Yaani hata sielewi. Yaani mlango unanisumbua yani kila nikifunga unajifungua.
Unajifungua kivipi yani?
Sijajua tatizo ni nini.
Sije kama mlango mbovu.
Yaani hata sijui.
Alafu mbona utulii? Shida nini kwani?
Yaani naangalia kama utakuwa unajifungua.
Sala mdogo wangu. Au kuna kitu unanificha? Kuna nini kwani, mbona sikuelewi?
Hapana.
Hem, twende tukaongelee ndani.
Hapana dada.
Baby. Sasa vipi hujagundua chochote huko?
He? Wewe umefuata nini nyumbani kwetu? Mdogo wangu Sala. Kumbe ndio maana ulikuwa unakataa nisiingie ndani, kumbe upo na shemeji yako.
Hamna dada.
Hivi hujui kama yule shemeji yako?
Hamna dada.
Hukujua kama yule shemeji yako?
Nisikilize dada, nisikilize kwanza.
Nikusikize kitu gani? Nikusikize kitu gani?
Naomba nisikilize dada.
Utaniambia nini mpaka nikuelewe? Hujui kama yule shemeji yako? Kwani wewe kunifanyia mimi hivyo?
Naomba nisikilize dada, naomba nisikilize.
Wewe kunifanyia mimi hivyo? Sala, wewe kunifanyia mimi hivyo?
Hamna dada, naomba nisikilize kwanza.
Wewe mdogo wangu akutembea na shemeji yako kweli Sala? Kweli?
Hamna dada, nisamehe.
Labda unataka kuniambia nikusamee kitu gani? Yaani umetoka na shemeji yako kuniambia nikusamee na kusamee nini?
Nisikilize basi.
Yaani hapo
pete ya
Nisikilize kwanza basi dada.
nikusikilize nini sasa? Yaani nikusikilize kitu gani?
miujiza,
Naomba nisamehe basi.
Anaambia utaniambia nini mpaka nikuelewe? Utaniambia nini mdogo wangu?
pete
Utaniambia nini?
Nisikilize, naomba nisikilize dada.
Kwani hukujua kama yule shemeji yako?
imenifunza mengi, imenifanya nione vitu vya ajabu.
Nisikilize.
Ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stefane
Vipi?
ni free kick ya kigaidi sasa.
Wewe vipi unaona kabisa hiyo goli? Ya kwanza kimekulamba, subiri sasa la pili uone. Simba kike tu.
Sababu ni pete, pete ina nini? Pete ambayo imeniingiza matatizoni. Pete ya miujiza, pete imenifunza mengi, imenifanya nione vitu vya ajabu. Kwa nini ulikuja kwangu pete? Kwa nini wabaya wanakutaka? Kwa nini wabaya wanakutaka? Kwa nini wabaya wanakutaka?
Sababu ni pete, pete ina nini? Pete ambayo imeniingiza matatizoni. Oh, pete ya miujiza, pete imenifunza mengi, imenifanya nione vitu vya ajabu. Kwa nini ulikuja kwangu pete? Kwa nini wabaya wanakutaka? Kwa nini wabaya wanakutaka?
Wazee, naona tunazidi tu kubaliz. The way muda unavyozidi kwenda tuna enjoy tu. Halafu tunasahau kuna vitu muhimu vya kufanya. Mpaka hivi sasa ninapozungumza na nyinyi, sina taarifa yoyote juu ya ile pete. Boka, wewe ni mtu ninayekuamini sana. Lakini haunipi majibu yoyote yale ya kuniridhisha. Makulusa, unafanya nini katika hili? Pete iko wapi mpaka sasa? Mmekaa mna balis. Shida nini wazee?
Tutaendelea kufuatilia na majibu yote tutakayopata huko kwenye mihangaiko yetu, basi tutakupa majibu bosi.
One thing I need from you is ifikapo saa 12. Ifikapo saa Ifikapo saa Niwe nimepata majibu ya kinifu juu ya hii kitu.
12. 12.
Sawa sawa wazee?
Toa shaka katika hilo.
Boka, nakuamini sana. Sawa?
Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka Royal B TV na utakuwa nami mtangazaji wako Passion Norbert Mhesa. Jeshi la polisi linamsaka kijana mmoja huyo pichani kwa tuhuma za ujambazi na kutoweka katika kituo cha polisi katika mazingira yasiyoeleweka. Yeyote atakayefanikiwa kumpata basi atazawadiwa donge nono la pesa. Na tupate taarifa zaidi kwa ripota wetu Peter Chisongera.
Be. Unasemaje? Majambazi?
Kijana huyo aitwaye Henry Patrick anatafutwa na jeshi la polisi kwa makosa ya uhalifu. Royal B TV imefika katika kituo cha polisi hapa Berega, imekutana na Kamanda Moses, amekuwa na haya ya kusema.
Mnamo tarehe 23 mwezi wa 4 2025 kulitokea na tukio la uvamizi wa benki na baadhi ya wahalifu ambao tuliokuwa tumewashikilia, mmoja wao ni kijana Henry Patrick, ni huyu hapa. Huyu ndo kijana Henry Patrick ambaye alikuwa na wenzake watatu.
Kumbe siku zote tunaishi na jambazi humu ndani na hatujui.
Mmoja kati yao alifariki pale pale baada ya kupata ajali.
Kumbe huyu kaka jambazi.
Popote atakapoonekana muweze kutoa taarifa katika jeshi la polisi.
Naam, nikiripoti kutoka kituo cha polisi cha Berega, mimi ni Peter Chisongela wa Royal B TV.
Boka,
Ndio.
Unamfahamu udogo?
Pale kijiweni.
Yes. Tumpate kwa haraka sana. Sawa sawa Boka.
Tutafuatilia bosi.
Mlifanyie kazi hilo.
Tutakupa majibu.
Sawa.
Tutakupa majibu haraka.
Good.
Sababu ni pete, pete ina nini? Pete ambayo imeni.
Wakulu, wakulu, wakulu. Wakulu kula pande sasa za dunia. Wakulu ijeni mahali hano wakulu. Wakulu kokose kwa muwile kula chinyolisi kula waibindo kula mabula. Ujeni mnisaidie wadala. Wakulu, wakulu, wakulu. Ujeni mnisaidie na mjukuru wenu nie. Nije mahali hano. Ujeni mnisaidie. Wakulu, wakulu, wakulu.
Huyu mtu mbona kama hayupo? Atakuwa ameenda wapi? Mlango umefungwa. Wakulu. Nyeneseni munu kwerutile yu.
Kwa umemaliza jirani?
Uko wapi?
Pole sana.
Uko wapi?
Rita.
Uko wapi?
Mtoto mzuri kama unakuja kuanga usiku wa manane.
Mbona sikuoni? Uko wapi?
Nakusikitikia sana.
Jitokeze basi nikuone.
Rita.
Ha! Kumbe upo hapa.
Nakusikitikia sana. Rita, ndo shughuli zako unazozifanya hizi?
Naomba unisamehe. Nimekosea nyumba, naondoka sasa hivi.
Wewe ni mwanamke mzuri Rita, hupaswi kufanya hivyo.
Naomba unisamehe.
Unataka nikusamee?
Ndiyo.
Usiku hatulali, vichwa vinauma. Kumbe hizi ndo shughuli zako?
Hapana, hizi sio kazi zangu. Nimeagizwa tu.
Rita, hupaswi kufanya hivi lakini.
Naomba unisamehe.
Vizuri. Sasa chagua basi. Usiku wa leo tulale wote au nikutangazie kwa watu ujinga wako unaofanya?
Kulala?
Ya, kulala. Unashangaa nini?
Kakaangu, kwani huwezi ukanisamehe mpaka kulala?
Hiyo ndio nafasi ya mwisho ya kupata wewe msamaha. Sina chaguo nyingine.
Kakaangu, naomba unisamehe.
Sina msaada mwingine zaidi ya huo. Utachagua wewe. Usiku wa leo tulale wote au nikutangazie kwa watu ujinga wako unaofanya.
Basi sawa, nimekubali kulala na wewe, lakini naomba usinitangazie huko nje. Si unajua mimi ni mwanakwaya kule kanisani.
Usijali katika hilo Rita. Sawa? Nakuahidi katika hilo.
Sawa.
Sababu ni pete, pete ina nini? Pete ambayo imeniingiza matatizoni. Oh, pete ya miujiza, pete imenifunza mengi, imenifanya.
Afande, mlango kama umefungwa kwa ndani ule.
Ndiyo afande, inaonesha mtuhumiwa yuko kwa ndani.
Hem, tusogee tukaone kwa karibu zaidi.
Twende afande.
Kwa usalama maisha yako, fungua mlango na ujisalimishe.
Afande, inaonesha mtuhumiwa yuko ndani lakini hataki kufungua mlango.
Tutumie nguvu ya ziada afande.
Tuvunje mlango afande.
Sawa afande.
Vunja mlango, ina maana mlango ulifungwa kwa ndani, lakini mtuhumiwa hayuko ndani. Hii imekaaje?
Na huyu mtuhumiwa ni mara ya tatu sasa, kama sio ya nne, anapotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Unakumbuka mahabusu alikimbia, na pale nje niliita ukaja, lakini alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Cha msingi tuendelee kumtafuta hata nje afande.
Lakini nje tumeingia, cha kujiuliza ni kwamba ni nani anayefunga chumba kwa ndani na amefunga fungaje naye akatoka nje? Kwa sababu chumba kimefungwa kwa ndani na ndani hakuna mtu. Ni nani aliyefunga kwa ndani na aliyefunga kwa ndani katokaje nje?
Inachosha afande, lakini hakuna namna, ndio kazi tuliochagua. Tuendelee kupambana afande.
Twende tujiridhishe kuangalia nje. Sasa afande.
Ndio afande.
Angalia huku, mimi naangalia huku.
Sawa afande.
Afande.
Ndio afande.
Inaonyesha mtuhumiwa hayuko maeneo haya. Sasa mimi naona tukafunge chumba afu turudi ofisini.
Sawa.
Sababu ni pete, pete ina nini? Pete ambayo imeniingiza matatizoni. Oh, pete ya miujiza, pete imenifunza mengi,
Henry.
Vita mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Vipi zatoka jana? Naona mwenyewe ulifurahi. Ulienjoy au sio? Huku unatoka wapi sasa?
Ah, mimi nilikuwa katika safari zangu tu.
Ah, mimi mwenyewe tu ninaenda zangu hivi kidogo. Kwa vipi baadaye?
Sijajua kwa baadaye.
Unajua, sema kuna kitu mimi nataka nikupangilie tukae vizuri tuongee.
Kitu gani hicho?
Sema mimi nitakwenda, si upo pale pale au baadaye utatoka tena?
Kwa nini baadaye? Kwani usiniambie sasa hivi?
Ngoja niingie hivi kwanza kwa jamaa wangu hapa, afu nikirudi hivi nitakucheki, nitakuelekeza vizuri.
Poa, baadaye.
Haya poa.
Yaani huyu kaka.
Sababu ni pete, pete ina nini?
Oh, hii nyumba ya doni mmoja hapa kijijini kwetu ni maarufu sana, lakini pia ni tajiri. Kijana mwenye umri mdogo lakini mwenye pesa nyingi. Wacha leo niende nikaone. Niende tu nikaone, alafu niondoke zangu. Ndani kuna nini huku? Kupitia hii pete nadhani hakuna yeyote atakayeniona. Wacha tu nikaone mara moja.
Sababu ni